Kuishi pamoja na wewe. Nahitaji kuwa mtu wangu.
Hebu niambie.
Nani?
Kuolewa ni lazima.
Nilishaolewa.
Na hasa kwa wewe kwa sababu na watoto. Watoto wako watakuwa wamefika mara pake.
Pakufanya nini?
Maana mimi pia na watoto.
Alafu niolewe na niache watoto.
Kwa hiyo
Mama, shikamoo.
Eh. Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo, nashukuru hata kukutana na wewe kwa sababu nilikuwa naelekea kwako.
Kwangu mimi?
Ndiyo.
Mm.
Nilikuwa na shida, nilikuwa nataka nikuagize.
Ehe.
Kuna binti mmoja nimetokea kumpenda sana, anaitwa Esther.
Esther.
Bila shaka utakuwa unamjua.
He, umeanzaje mwanangu kuna Esther?
Ah, ni kweli mama, moyo wangu umetokea kumpenda sana sana tu, yaani nashindwa hata la kufanya kwa sababu yake. Hivyo nilikuwa naomba tu,
Kwa hiyo nataka kumuoa.
nahitaji nimuoe kwa sababu nimempenda kuliko hata mtu mwingine ninayemwona hapa katika kijiji hichi. Nimempenda sana,
Lakini kwa Esther sidhani.
nahitaji kumuoa mama.
Angalia mwanangu. Baba yake si unamjua?
Ah, namjua na ndio maana nikaomba ili we mwenyewe uende ukamwambie, kwa sababu nimeona nikikuchagua wewe kama mama itakuwa vizuri sana.
Umefanya vizuri sana mwanangu.
Tashukuru, nitashukuru sana.
Umefanya vizuri sana. Inatakiwa mtoto usichezee, lakini baba yake si unamjua?
Babake
Unamjua hapa kijijini.
haina shida mama, wala usiwazi, yani usiwe na wasiwasi yoyote.
Angalia mwanangu. Angalia.
Haina shida, wala ondoa hofu, kwa sababu sina nia mbaya.
Umefanya jambo vizuri sana mwanangu. Hilo na mimi hata mimi nimefurahia.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Haya, basi nitajitahidi, nitaenda kumuona.
Haya, asante, asante. Haya, nitashukuru, nitashukuru sana.
Haya. Haya.
Haya, asante.
Haya.
Eh.
Kwa ndivyo kukumbuka nikasema hapa mzee Mara tutulia kwanza mpaka niende kwa Rebeka. Washa. Vipi jana kwenye kuni? Shoga yangu niliokota kuni lakini hazikuwa nyingi kama siku zote sababu nilikuwa nimesikia
Kila leo umri unazidi kwenda mtu wangu.
Haya madudu mwenzangu matamu. Haya acha tu.
Tusichana ni tuzuri, alafu ni twingi, unaona? Alafu isitoshe huku yani kakiwa kadogo wana
Unajua hii ndio midaka vitu tena kwenye bao kwa Akirudi nakwambia
Kwa hiyo pale nani sasa? Esther, mbona tatizo dogo sana hilo?
I say sio nitaueleza yake.
Mambo.
Poa.
Bora nakuona.
Esther, naomba twende.
Sikilize mwenzako na wewe ungekuwa mzuri.
Safari zenu na sisi tuna safari zetu mnatuchelewesha. Esther, naomba twende.
Usikilize basi mwenzako na wewe. Mbona kwa hivyo? Sikilize dakika hizi.
Esther, twende bwana. Ah.
Mbili. Unajua una haraka na sisi tuna haraka. Msikilize kwa makini.
Namsikiliza nini?
Anaongea nini?
Namsikiliza nini? Naomba mjiheshimu, mtachambia mawe ya moto.
Naomba msikilize.
Naomba mjiheshimu.
Sawa. Mungu mwelewa.
Mnatu Esther, mimi naenda kusema kwa baba yako.
Wewe mbona kwa hivyo?
Nisikize mimi, eh? Hivi hapa kijijini hapa. Nashindwa unashindwa kuelewa.
Eti kuna kitu yako. Si mko na safari zenu? Mmetoka huku mnaelekea huku. Sisi tumetoka huku tunaelekea hivi.
Sawa, huwezi jua mimi ndo nilikuwa nakufuata wewe.
Kaka, jiangalie. Angalia usije ukachambia jela moto.
Sikiza, usipende kuongea maneno ya wahenga wazee wa zamani.
Ah, unajua mimi ni nani? Naomba endelea na safari zenu.
Tulia kwanza. Mimi siwezi kukuacha wakati mimi tambua kwa mimi nakupenda. Nahitaji.
Tambi.
Hey, Mama Daudi ulivyo busy sasa, unaenda kuchota maji eh?
Mwanangu Esther.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Jambo za nyumbani.
Nzuri.
Hawajambo akina Daudi.
Hajambo.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Bora nimekuona mwanangu.
Nieleze mamangu, maana hiyo bora nimekuona imenishtua roho.
Usishtuke.
Mama, nieleze.
Kwani nimeshawahi kukutania?
Hapana.
Sijawahi, si ndio?
Ndiyo.
Inatakiwa nikwambie tu.
Niambie mama.
Unajua wewe ni mtu mzima sasa.
Haswa ni kweli?
Ni umekuwa.
Ni kweli mamangu.
Umekuwa. Sasa kwa saizi. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikwambie ni hiki.
Ndiyo mama. Ndiyo mama.
Kuna kijana mmoja amenituma.
Ni kijana gani huyo mama?
Huyu kijana anaitwa Vincent.
Vincent amekutuma nini tena mama?
Vincent amenituma, ameniambia anakupenda.
Mama, Vincent simtaki. Nilishamweleza kwamba simtaki. Mamangu nakuheshimu sana. Wewe ni sawa na mama yangu mzazi aliyenizaa, japo mama yetu alishatutoka. Nakuheshimu sana. Asikupotezee muda. Nenda kachote maji, uende ukamweleze kwamba simtaki Vincent, simtaki.
Humtaki?
Simtaki ndiyo mama, nilishamwelekeza.
Hivi unajua kwamba Vincent ni kijana mmoja mzuri sana hapa kijijini?
Mama, Vincent simtaki. Nilishamweleza kwamba simtaki. Mamangu nakuheshimu sana.
Ni kweli. Ni kweli mimi ni mama yako mzazi, lakini ameongea jambo moja zuri sana.
Ni kweli sana mama.
Ameniambia anataka akuoe.
Hapana mama, Vincent mimi simtaki.
Sikiliza nikwambie. Tena amesema anataka afunge ndoa na wewe.
Hapana, mimi sitaki. Mama Vincent nakuheshimu sana mamangu. Hebu naomba ielewe hii kauli, nakuheshimu. Nakuheshimu sana mamangu. Vincent simtaki.
Amesema anakuoa, anataka kupeleke kanisani, anataka mfunge ndoa.
Hapana mama, hapana mama. Hapana, sikupotezee muda.
Sikiliza Esther. Unajua saa hizi watu wana
Nenda kachote maji urudi nyumbani. Mwambie simtaki.
haya. Basi kwa sababu umeshakataa, kanisani umekataa, kuolewa naye umekataa, basi haya.
Haya mama, kuchota kwa maji.
Haya.
Kuelewa.
Nimekaa pale nyumbani nikaona pameniboa, baba mwenyewe ameenda kwenye bao. Desta hajaja huko
Wamekuja wameondoka.
na Rebeka eh? Nilijua tu. Na ndio maana nilisema hizo kuni wanazosema kuni kuni sio kuni. Hawa wana mchepuko tayari.
Mchipuko wapi wewe? Sio wanaenda kwenye kuni, mbona wanarudi na kuni?
Una uhakika umeenda nao?
Hata kama sijaenda nao, mimi najua wanaenda kubeba kuni ndio wanarudi nazo.
Umeenda kuchimba kuni.
Kwani wewe kule Daesta hajakuaga?
Nimekwambia hajaniaga, unataka niseme mara ngapi?
Tutawauliza wakirudi.
Utamuuliza wewe, atakupa jibu. Si atakwambia nilikuwa kwenye mchepuko. Au unafikia akili zao kama za kwako. Unakuwa na akili kama za kuku, si kwa sababu gani? Uache kuwa na akili kama za kuku.
Yaani umenitukana tusi lote hilo na akili za kuku mimi.
Ndio nimeshakwambia una akili za kuku, kwa sababu siwezi nikaa naongea kitu hapo hapo umesahau. Maana kuku akisogea hapo ukambonda, akifika pale anarudi tena ameshasahau kama amebondwa. Ndio akili zako.
Nashukuru. Nipikie ugali.
Ugali nani?
Na mlenda.
Nimekwambia mimi nakulaga mlenda.
Ndio sasa nakupikia nini leo? Ndio mboga yetu hiyo.
Basi hiyo ni mboga yenu ya kwenu, sio ya kwangu.
Unataka nini?
Kwa sababu wewe humo ndani umepika mlenda. Ungekuwa una hela usingepika mlenda, ungepika vitu vizuri vizuri. Na mimi napika vizuri vizuri. Kwa hiyo siwezi kukwambia ninachokitaka.
Sasa kuangalizia nitakupikia. Labda kipo.
Kingekuwa kipo ungepika mlenda.
Hiyo ndo yani hicho chakula ni adimu. Oye, mlenda ni mtamu wewe. Unataka nini abi?
Bana, sitaki chochote kwako. Nasubiri babangu arudi, leo kasema anatuandalia mbuzi. Kwa hiyo hapo jikoni napakalia mwenyewe. Na hivyo Desta hayupo eh?
Toka umelinga kusema mlenda, kumbe mnapika mbuzi.
Yaani supu ninayo, mkangizo ninao, nyama ya mchuzi. Yaani mpaka nikufikie wewe, lakini sio kwa staili hiyo.
Utaingilia ukiwa kama mimi tena.
Sitakufikia hivyo. Kwa sababu wewe huo ubonge wako wa hasara.
Utakuwa asala wapi mwaya?
Bwana, hebu ngoja kwanza nikamwangalie kama amerudi maana.
Mwana mzana. Nitaka kuja kwako.
Kwangu mimi.
Yaliyonikuta.
Ehe.
Yaliyonikuta usiku wa leo. Usicheke.
Wewe lazima nicheke. Yamekuta manini?
Usicheke.
Maana wewe umezidi utani. Ehe.
Utani nipo serious. Mwenzio yaliyonikuta. Si nimelala ndani. Tumekula na watoto, watoto wamelala, nikaenda kulala. Mwenzangu asubuhi kunapambazuka. Nashtuka niko mtoni. Alafu usicheke. Nashtuka niko mtoni, pembeni, mtoni kabisa pembeni. Pembe. Kwenye kona, kwenye pembe ya mto hapa. Mto. Nilichoka. Nimelala, nimejifunika blanketi, lakini chini nimelala chini kabisa.
Ha, kwa nini sasa? Sasa hii ikaweje sasa? Ikaweje sasa?
Serikali haiamini uchawi. Mimi ninaamini kama uchawi upo.
Uchawi. Lakini kwani uchawi upo? Hamna wewe.
Nakwambia uchawi upo.
Ehe.
Naomba usikilize nikwambie. Sikiliza nikusimulie.
Simulie rafiki yako.
Yaliyonikuta usiku wa leo.
Cheka. Mbona unacheka sasa?
Hata mtu akifa anacheka. Wala kwamba umeme wanaocheka.
Eh.
Mwenzio jioni nimepika chakula, tumekula na watoto, watoto kulala na mimi kulala. Asubuhi niamke, kumekucha, kumepambazuka sasa kumekucha, niamke, niendelee na shughuli zangu. Nashangaa niko mtoni. Niko mtoni. Alafu sio utani, sio masiara. Niko mtoni, nimelala mtoni.
Mtoni? Hey.
Nilichanganyikiwa. Niliamka nilishindwa kwa kukimbilia. Nikaona ni kama giza nene limeingia machoni kwangu.
Hey,
Nilichanganyika, nimelala chini.
Chini hapo kwenye vumbi.
Chini, chini, chini kwenye vumbi. Bora wangeniweka kwenye mkeka, nimelala chini. Alafu wala sikujisikia maumivu yako basi hapa nipo chini, nilimelala chini.
Ni nini lakini sasa?
Sielewi kilichotoa ndani kunipeleka mtoni. Uchawi nimekubali, lakini nilichokuja kugundua, yule baba alikuwa ananiambia, yule unamfahamu mzee Mato? Alikuwa ananitongoza siku nyingi. Amenitongoza wewe, nilikuwa napiga piga chenga tu. Nilikuwa simpi jibu la kutosha. Nilikuwa napiga piga chenga. Siku na siku nikamwambia usitaki mchezo. Akaniambia, "Oh, watoto wa kwangu na wa kwako wameshafika wakati wao, kwa sasa tuoane." Nikamwambia unikome. Nikamwambia shia hapo. Mimi sitaki kuolewa na wewe. Akaniambia mimi huwa sikataliwi. Hata watu wakifa huwa tunacheka. Akasema mimi huwa sikataliwi. Nikamwambia sasa kama wewe ukataliwi, mimi kwangu utakataliwa.
Nishakataa hivyo.
Ndio nimekukataa hivyo. Wewe sikupendi na wewe sikutaki.
Lakini namuelewa yule mzee. Hapo wewe kama unakuwa mjua.
Nilikuwa sipati vizuri kiukweli. Kwa sasa nimemuelewa.
Ehe.
Akaniambia haya, utaona. Akachapa labda kaondoka. Basi nikampona, nikamwambia mzee umechoka. Zangu nimekuja kushtuka asubuhi kuna pambazuka, niamke na kuta nipo mtoni kando na maji. Alafu naposema niko serious. Sio sana. Niishiwa nguvu.
Sikiliza nikwambie. Unajua yule mzee ni mshenzi.
Nimekubali. Walipokuwa wanazungumza kwamba mzee Malatu.
Yule mzee nikwambie mimi mwenzio alichonifanya.
Ah? Na wewe tena?
Hai. Yule mzee mwenzio alivyonifanya. Sikiliza nikwambie. Alinipushi mwenzangu,
Abu.
alinipushi. Mimi anani wewe simama hapo hapo. Akaniambia simama. Nikasema nini mzee?
Ulikosa nini?
Si nilienda kumtongoza yule binti yake Esther. Yule kijana, kuna kijana alinituma. Aliponituma nikaenda kumtongozea. Nilipoenda kumtongozea yule mzee, yaani nimekwambia yule mzee ni mchawi. Ndio maana nimecheka sana nilipokuwa.
Hafai. Hafai, hafai.
Yule mzee hafai.
Yaani hafai tani hapa hafai.
Yaani mzee hana yaani hata kumangia. Nikasema, oh, kanitupa huko mwenzangu. Mimi mimi nikarushwa huko. Niko hey.
Oh, ukumbe mtoto.
Siku baba mtoto nilikuwa naenda kuchota maji mwenzio. Nikaenda kuchota maji. Nikakuta huu nimesharushwa.
Hey.
Nikakuwa na mtoto basi ingekuwa kesi. Bahati nzuri nilikuwa sina mtoto.
Sasa sasa kama mmekuwa hivi inavyokuwa hivi.